Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ujione kwamba umefanana na Harmonize?
Ni watu wanakuwa wanifananisha, huwa nikipita kila sehemu nasikia Harmonize, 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 Konde, Konde. Kwao na nakumbuka siku moja nilikuwa natoka Mwenge, nimekaa katika kituo cha daladala, kuna wadada waliona kwa kusema Harmonize, Harmonize. Yaani mpaka wanabishana. So unajua naweza kusema kwamba sio kwamba mimi ndo nafanana na Harmonize, ni watu wananifananisha hivyo, na huwezi kuwazuia watu macho yao.
Kwani wewe ni msanii?
Ya mimi ni msanii, ya naimba.
Unaimba? Okay, ni wimbo gani wa Harmonize ambao unaupenda? Au kwanza kabla ya wimbo, Harmonize ni msanii ambaye unamkubali au?
Yani mimi nawapenda wasanii wote, ila Harmonize katika albamu yake ile Afro ile imenigusa sana. Ni albamu moja tamu sana, ni albamu ambayo wanaipenda sana, na pia hamna nyimbo ambayo inanikosha kama nyimbo ya mama ya Harmonize. Ile nyimbo Hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangalau nijue hali yako, vipi upo salama?
Hebu uimbe kidogo.
Ifa.
Okay. Una ndoto hata siku moja ya kukutana labda na Harmonize, umwambie kitu fulani au uongee naye kuhusu vile watu wanakufananisha?
Ya ikipatikana nafasi itabidi nifanye hivyo.
Ni kitu gani sasa ambacho utamwambia Harmonize pindi utakapokutana naye?
Cha kwanza nitampa big up kwa kazi nzuri anazofanya, kwa sababu ni msanii ambaye kiukweli katika wasanii wanaopendwa nchini na Afrika. Harmonize ni msanii ambaye anapendwa, ni msanii ambaye pia anazungumziwa, na ni msanii ambaye zikapita siku hata vijana wasimtaji jina lake.
Vipi kuhusu Diamond?
Diamond ni msanii mkubwa, ni msanii wa kimataifa, ni international artist. Kwa hiyo ana heshima yake, ni faza.
So kwa vile umeambiwa umefanana na Harmonize, unajaribu kutengeneza hadi ndevu nini, yani unataka kucheka nini? Okay fine, labda wewe ni kabila gani? Na wewe ni wale wale wa Makonde au
Amna, mimi Mkuria.
Kuria?
Mimi Mkuria, Mkuria.
Lakini wewe mwenyewe unaamini kwamba umefanana na Harmonize?
Ya watu wanasema kwa sababu huwezi kuwabishia watu.
Licha watu kusema, wewe mwenyewe
Myself naona kama nafanana na Rabaisa kama mimi.
hujafanana na Konde.
Ila watu wanasema mimi nafanana na Konde, sasa siwezi nikawabishia.
Una ndoto yote ya kuimba pamoja na Konde?
Ikipatikana nafasi kulingana na kipaji changu, ikafikia stage ikawezekana, naimba naye.
Sasa hapa mwambie Konde Boy kitu gani? Yani mwambie chochote kile unachojisikia. Mimi na imani mitandao ya kijamii na yani inatumika na watu wengi sana, so lazima ataona tu kwa wakati. Na kama anaweza kufanya jambo juu yako basi itakuwa ni bahati yako.
Ya cha kwanza nampenda sana brother kwa kazi anazofanya. Pia kama hatojali, mimi ni kijana ambaye kwamba anahitaji support kubwa sana, aweze kuangalia kama kuna uwezekano niweze kwenda Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang. This one. Yani kitu kama hichi hapa.
Tatizo mkishasaidiwa mnakuwa na nyodo, mnawabadilika mabosi wenu.
No, binadamu tuko tofauti. Tuko tofauti. Unajua kuna mtu ambaye unajua kinachotua si wabongo.
Okay.
Tamaa. Unajua tamaa, ukiwa na tamaa huwezi fika mbali. So mimi na imani kwamba sehemu yote ambayo utafika kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na imani kwamba nitaonyesha hekima na unyenyekevu wa hali ya juu, kitu kama hichi hapa.